Na tutaombea familia hii, Mungu aifariji, ikuwe na nguvu ya kustahimili vile mama ameondoka. Jambo ya pili, mama amewacha kijana. Kijana imesemekana hataki kwenda shule, na sheria ya Kenya, wewe ukiwa mtu ya kwenda shule kusoma, it is not your responsibility to decide or not to go to school. Lazima shule uende. Na huyu kijana, kuna baa hapa mbaya ambayo mimi nilisema hiyo baa ifungwe, na hiyo baa ikafungwa, na tulikubaliana na wananchi kwamba mtakuwa mnaangalia kila wakati ikifunguliwa tena, sisi wenyewe tutaenda tuifunge, sababu wananchi ndio serikali. Sababu hiyo baa ilikuwa inaharibu watoto. Ukiona mtu mwenye ana baa alafu anaachilia watoto wa shule wanaenda kukunywa hapo, huyo mtu ni mhalifu, nafaa hata afungwe yeye pia. Na huyu kijana kama alikuwa anafanya kwa baa, chifu akatumia nguvu ndio akaenda akafanya mtihani, na nimeambiwa alipata 287 something hapo max. Huyu ni kijana ambaye ni mwerevu, ikaenda university. Mimi nataka bishop utafute principal ambaye ni mkali kabisa ya kuchunga watoto wa shule wale wanasoma. Mimi nakupata shilingi 20,000, muende mlipe fees ya huyu mtoto saa hii, mtihani vile mtihani imetoka hivi, aende asome. Na mimi mwenyewe ndio nitakuja hapo kama co-parent yake ya kuchunga. Nitakuwa naenda shuleni kila mwisho wa mwezi kukuchunga na kukuletea pocket money ambayo unakaa shule ndio uendelee kusoma, ukuje usaidie baba yake huyu. Hii pesa ambayo inapeana hii, iko mtu alikuwa na deni yangu ya shilingi 200,000 ya asubuhi. Sasa hii ni fungu la 10. Biblia inasema watu watoe fungu la 10. Na Biblia inashinda katiba ya Kenya. Kwa hivyo hii ni fungu la 10 yangu shilingi 20,000. Patia ile bishop, mtafute mwalimu mkali kabisa apewe hiyo pesa, huyo kijana aende shule. Ako na sura ya kuwa hata DO ya kuja kupambana na wale watu ambao wanauza pombe haramu hapa. Jambo ya pili, mimi nilikuwa mjumbe yenu, ningependa kuwaomba msamaha. Wakati mlinichagua nikuwe mjumbe yenu, kuna maendeleo mengi ambayo mlitarajia mimi nilete, ikiwemo kuleta stima area hii, na pia hii barabara kidogo nimeona imeharibika, inatakana itengenezwe mpaka ishikane na lami ile ya huko. Mimi naomba msamaha kwa sababu ukiwa kiongozi ambaye umechaguliwa, maendeleo inaletwa kwa kushirikiana na viongozi wengine, rais wa nchi akiwemo. Kwa hivyo kidogo tukianza tulishirikiana vizuri sana na Rais Uhuru Kenyatta, lakini nyinyi vile mnajua vile ule jamaa alikuja akasalimiana na Rais Uhuru Kenyatta, network yake kidogo ikapotea, haikuwa inashika vizuri, wakaanza mambo ya BBI. BBI ikaenda wakapeleka kwa High Court, High Court ikasema null and void. Baadaye ya kukuwa na unyenyekevu ya Mwenyezi Mungu, wakakuwa na kiburi, wakaenda Court of Appeal. Court of Appeal ikasema null and void, kwa sababu hao ni wenye nchi, wako na pesa, wakafikiria hao ni wakubwa kuliko Mwenyezi Mungu, wakaenda Supreme Court. Supreme Court ikasema null and void. Mimi nasikia juzi, nimesikia Orengo akisema ati wanapanga ati kwenda ICC. Mimi nimwambia ukiona koti mahakama imekataa, inamaanisha pia hata Mungu hataki. Kwa hivyo wawachane nayo, tutatafuta njia nyingine huko mbele ambayo tutarekebisha katiba yetu na ikuwe mzuri, sisi kwenda mbele. Lakini tumesema kitu ya muhimu ya kwanza ni kujenga uchumi wa Kenya. Jambo ya pili, omusale wa Sekeri kakhaloma ali makhuwa ke MCA alikhengilamo ta. Huyu Bishop Ademba huyu ni bishop wa kanisa ya Kristo. Hawezi toka asubuhi aende afunganishe ndoa watu ya Katoliki ama afunganishe ndoa watu ya KAG. Anafunganisha ndoa tu watu ya Kristo kwa sababu wamepatiwa mafundisho ya Kristo na anajua anawafunganisha kulingana na sheria ya kanisa ya Kristo, si ndio? Hao ma MCA wote hawa, hata Aggrey Mulongo akiwemo, walikuwa na nafasi ya kufanya kazi na mimi, Wao niliwaelezea kila wakati mimi niko kwa chama ya UDA, kwa chama ya Kenya Kwanza. Nikawaomba wakuje wakae na mimi kwa Kenya Kwanza. MCA wenu Agri Mulongo ambaye mimi niliunga mkono mwaka wa 2017 akaona imani yake na imani yangu haiingiani, akaenda kwa chama ya mbolea ya DAP. Sasa mimi siwezi unga mkono ule Agri Mulongo, na nawaomba wakati ya kura ikifika msimupigie kwa sababu yeye si wa imani yangu. Siko namna hiyo. Mambo ya maendeleo hii, kwa sababu nasema imani yake na yangu haielewani, kwa sababu Bishop, mimi madarasa yangu ya CDF najenga na shilingi 1,200,000 na ni kubwa kuliko ile ya ECD. Lakini ile yao ya ECDE wanajenga na shilingi 2,500,000 na ni kadarasa kadogo hivi. Mimi nataka MCA ambaye ni wa chama yangu, ambaye tutaelewana, tukuwe na standards ambazo zinafanana. Kama ni ECDE tujenge, tuweke mpaka bedroom ya watoto. Watoto wadogo wakitaka kwenda kulala, hawezi kumzuia kulala, unampeleka yuko mattress hapo analala. Wajengee pia na mahali penye naweka baiskeli, naweka doli, mtoto anacheza chezea hapo, ndio hao watoto wakuwe na hali ya kupenda kwenda shuleni. Kwa hivyo nataka MCA ambaye ni wa imani yangu. Saa hii nyinyi mnajua watu wa kutoka sehemu hii na wale wanatafuta kura hapa, wacha niwaibie siri. Wale watu wanaishi hapa wengi kura yao wanapigia hapa RC Gas. Ni watu wanapigia kura hapa because hapo ni karibu kuliko kwenda Huiroro na kwenda huko chini Lutonyi ama kwenda Friends Kamusinga. Na mimi wacha niwaelezee hivi. Sababu ambaye ilifanya nikaona kumbe mtu mwenye yako kwa chama yako, mtu wa imani yako ndiyo mzuri, kwa sababu Bishop, watu wanafanya kesha ya kwenda mbinguni. Watu wanafanya maombi ya kufukuza mapepo. Watu wanashikwa na Roho Mtakatifu ili wakuwe watakatifu, wakuwe wa kupendeza kwa miguu ya Mwenyezi Mungu. Iko boma ingine Bishop, jirani hapa hapa mahali hapa juu hapa, wanafanya ibada ya kila siku, wanashiriki misa, wanafanya maombi, wanakesha usiku, na maombi yao na kesha yao hawataki kwenda mbinguni. Kesha yao ati mimi niamke kura niende nyumbani. Sasa watu kama hao ndio wamefanya nikagundua kumbe mtu ambaye ako kwa chama yako ndio mtu ambaye mnafanana kwa mawazo, mnafanya mipango pamoja. Sasa hapa Kibingei nimesikia mwingine akisema ati mimi niko na project. Hiyo sio project. Serikali ya Kenya iliwapa nafasi wa Kenya wote mpaka tarehe 26 mwezi ambayo umepita ujiunge na chama ambayo unataka. Na wale ambao walijiunga kwa chama yangu ni kijana ya Bishop anaitwa Samson Sichangi. Huyo ndio mimi nafanyia campaign, huyo ndio mimi nawaomba nyinyi mumupigie kura, kwa sababu tutapanga maendeleo pamoja, mimi na yeye, ili tushughulikie watu yetu ya kwenda mbele. Hii kuumia nimeumia. Unajua kuna wakati mwingine sisi kama viongozi tukifika mbele yenu, mimi nikiwa mjumbe na MCA, tunaweka sura ya kazi, tunasema tunafanya kazi kwa pamoja, kumbe huko nyuma tumepigana kabisa mbele ya watu, ndio hatuwezi kuonyesha kwamba tumekuwa watu ya kupigana. Na tunataka tushirikiane pamoja kwa njia hiyo ili tulete maendeleo kwa watu yangu, ili Kimilili yetu hii ibadilike. Mimi sitakuweko hapa hii miaka ingine yote. Kila timu imejipanga. Mimi pia nawaomba, mimi nikiwa mjumbe, group ambayo nimekuwa nayo hii miaka yote ni hii coalition yetu ya Kenya Kwanza hii. Na mimi najua kuna watu wawili ambao wanatafuta kiti ya urais hapa Kenya. Kuna ule mzee ya vitendawili ule, alafu na kuna William Samoei Ruto. Mimi nawaomba mpigie William Ruto kwa sababu William Ruto, mimi na yeye tulianzisha hii chama ya UDA.
Mimi na yeye tumekubaliana kwa serikali yake atanipatia nafasi gani ndio niitumie kuboresha maisha ya watu ya Kimilili. Tayari tumekubaliana. William Ruto tumekubaliana na yeye kwamba sisi kama constituency, yeye akikiwa rais, ni nini ambayo sisi tutapata. Kwa hivyo siwezi nikawaambia mpigie kura mtu ambaye sijapanga chochote mimi na yeye. Yeye akikuwa rais, hakuna kitu mimi nitapata kwa serikali ya yule mtu ya kitendawili. Hata wewe ukipima ukiangalia viongozi wote bishop wanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye aliamua wewe kuwa bishop. Mungu akaamua, nimeona hapa Mrs. Wayaula alikuwa mwalimu yangu ya biology Kimilili Boys, akakuwa madam. Mungu ndiye alipanga huyu Mr. Wanyama akakuwa mwalimu ya kufundisha physics. Mungu ndiye alipanga mimi nikakuwa mjumbe yenu. Na tena yule yule Mungu ambaye anapanga watu wakuwe katika nafasi tofauti, ndio pia alipanga Raila Odinga asikuwe rais. Amejaribu kuwa rais miaka 25 akishindwa. Kama Mungu angependa yule akuwe rais, angekuwa ashakuwa rais zamani. Kwa hivyo msilaumu Wakenya kukataa kupigia kura Raila Odinga. Pengine mkipata nafasi mtauliza kwa nini Mungu hakuruhusu Raila akuwe rais wa nchi ya Kenya, na yeye mwenyewe anajua. Kwa hivyo mimi nawaomba nikirudia, tunataka hapa kwangu Kimilili, mimi nawaomba kwa unyenyekevu, nawaomba kwa heshima. Ukiamka kupigia kura, enda upigie kura William Ruto, unipigie kura mimi, na upigie kura MCA ambayo wako kwa chama yangu, kwa sababu sisi wote watatu, mimi nikiwemo, MCA akiwemo, gavana wetu akiwemo, na Rais William Ruto mwenyewe, tutapanga maendeleo pamoja, tutaketi meza pamoja ya kushughulikia mahitaji ya watu wetu ili tuongeze stima. Umesikia? Unajua Bishop, hii mimi sisemi ukweli, nasema uongo, na sisemi uongo, nasema ukweli. Hii bei, umeona mafuta imepotea. Hii mafuta ambayo imepotea hii si mafuta peke yake, tunasema kwa kizungu all petroleum products, they are not available now, not because they are not available across the world. Si ati kwamba vita ile ya Ukraine na Russia ndiye imefanya petroleum products zimepotea. Petroleum products ni bidhaa ambazo serikali ya Kenya inadhibiti bei, na kama serikali ya Kenya inadhibiti bei, bei ya nchi ya kimataifa ikipanda, serikali ya Kenya kupitia kwa bunge la kitaifa tunatoa pesa ambaye itapatiwa hawa importers, ndio wakinunua hizi petroleum products waziuze kwa bei ambayo serikali imeweka. Kwa hivyo bunge la kitaifa tulitoa shilingi bilioni 30 na milioni 100 ili hawa wale watu ambao wananunua bidhaa za petroli wapatiwe hiyo pesa ili wauze hizi bidhaa za petroli kwa bei ambayo serikali ya Kenya imeweka. Walichukua hizo pesa wakaweka kwa BBI, na ndio maana hawa watu hawajalipwa, na ndio maana wamewacha kuleta hizo petroleum products. Ndio maana sasa hapa Kimilili hakuna mafuta, hakuna mafuta ya petroli. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Saa hii tumeanza tena kutafuta pesa nyingine kama bunge la kitaifa ili tuwapatie. Kwa hivyo hii BBI imeleta hasara. The losses that fuel scarcity has brought in this country. Na wale ambao wamekula pesa ya hiyo, ndio Mungu awasamehe mpaka wawekelee mikono na mabishop kama Bishop Ademba kama 12, na watakuwa wamefast karibu kwa wiki 2. Ndio Mungu awasamehe hao watu. Hiyo ni makosa makubwa sana. Hiyo ndio inaitwa economic sabotage kwa lugha ile ambayo ni ya Kimombo. Sitaki kuongea kuzidi hapo. Mkirudi nyumbani msalimie wale ambao wako nyumbani, kwa sababu Bishop amesema ati sisi tukiondoka, wakati mwingine tunaondoka na watu wanatufuata. Bishop, nitakaa hapo kidogo mpaka uchukue mwili, saa zile unaenda pale kwa kaburi, ndio mimi niondoke. Ndio hawa watu ndio, na wakati mwingine msinyime nafasi ya kusalimia hiyo watu yangu, alafu muendelee. Tayari mmeniombea Mungu, najua Mungu ako na mimi, kwa sababu wale watu ambao wanatafuta hii kiti yangu Yule ambaye amejulikana kwa hii vyama yote ni mmoja peke yake. Na yule mmoja kama huko hapo kwa namba yake ya simu, umwambie akuje anione, nitamtafutia kazi ya kufanya, hata waje niende ana post, tumtafutia kazi ya kufanya. Serikali ni kubwa, si ndio? Ama nyinyi mko na mpango ya kurudisha mimi nyumbani? Hamwezi kurudisha nyumbani, si ndio? Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana.
Tunashukuru. Huo ni usemaji wa mheshimiwa. Kwa hivyo tunashukuru kwa wanaowania viti mbalimbali, na natumai kuwa kama waombolezaji na kama wakaaji wa eneo hili tumeweza kusikia na tutafanya uamuzi unaofaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa wakati huu ningelipenda kuweza kuuliza kwaya waweze kusimama, waweze kutuimbia wimbo moja, kisha tutaweza kuambiwa kitakachofuata. Kwaya, karibu.